Iende Zanzibar.
Watu hawataki Zanzibar.
Kwa nini hutaki? Kiwanja kimetulia.
Mashabiki wanasema ni gharama.
Gharama una hela, tulia nyumbani, angalia kwenye TV. Simba ikicheza, kocha wa Simba analalamika. Kocha wa timu pinzani analalamika. Msemaji wa Simba analalamika. Mashabiki wa Simba wanalalamika. Mashabiki wa Yanga wanalalamika. Mashabiki wa timu pinzani wanalalamika. Watu wote wanalalamika kwa sababu ya kiwango kibovu na matokeo haviendani. Yaani Simba ina kiwango kidogo afu inapata matokeo. Na yale matokeo ukiangalia yana figisu figisu ndani yake, watu wanalalamika. Yanga akicheza, mpinzani anafurahi. Mashabiki wa Yanga wanafurahi, viongozi wanafurahi, mashabiki wa Simba tunafurahi. Timu pinzani aliyefungwa kocha wake anafurahi. Sio, unanielewa? Sasa ukisema uchukue kocha bora wa mwezi au kocha bora mpaka sasa ni nani? Yaani kama utawalinganisha wewe ni fala. Simple tu. Yaani wewe ni fala.
Toa tuzo sasa, nimekupa nafasi.
Yaani na wewe Beka utakuwa fala. Yaani tuzo inatokaje hapo? Yaani unatoaje tuzo sehemu kama hiyo? Yaani unawaza unatoa tuzo?
Mchague mmoja,
Yaani sikiliza, kumpata kocha bora andika majina manne. Uyavuruge urushe juu. Jina la kwanza Manqoba Nkiti, Manqoba Ngiti, Manqoba mpiga miti. Jina la pili mchukue fitness yule nani, kocha wa set pieces wa Yanga. Jina la tatu mchukue Engineer Hersi. Jina la nne mchukue Ally Kamwe. Yavuruge, rusha juu, tafuta kocha bora wa mwezi. Wote wana deserve.
sio upande mwingine.
Yanga wanashindania tuzo wenyewe kwa wenyewe.
Sawa, tukirudi kwa Yanga hapo katika mchezo wa siku ya jana, Chuga Boy rasmi alipata nafasi akacheza. Nadhani ukiona kiwango chake ulikuwepo uwanjani. Tuambie umekiona kwa kiasi gani, lakini pia tutazungumzia kuhusiana na kauli ya kocha kuhusiana na Chuga Boy kwamba anacheza kibinafsi na hachezi kwa ajili ya kuisaidia timu.
Yeah, of course. Yaani unajua kuambia kitu kimoja. Uzuri wa Yanga mambo yao yako hadharani.
Au fichi.
Hawafichi. Chuga sio mchezaji mbaya. Na jana hajacheza vibaya. Sema kosa lake sehemu ya kutoa pasi alikuwa anapiga. Kocha ndo alichomind hicho. Kwamba kuna uwezo ulikuwa unafanya maamuzi sahihi zaidi ya haya uliyoyafanya. Yaani Chuga alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi zaidi ya yale aliyoyafanya. Kwa hiyo kocha anamjenga. Unajua mwanangu, ogopa sana mtu anayekusifia mkiwa wawili. Huyo ni mnafiki. Kocha kitendo cha kuzungumza yale kwenye uwanja wa mazoezi anaenda kumrekebisha. Bana sikiliza, unaona hapa ulipiga kipa kadaka, lakini pembeni yako alikuwepo Shalulile kasimama. Pembeni yako alikuwepo Sheikh Ibrahim Tule kasimama anasubiria umpe mpira. Nadhani maamuzi yako sahihi yalikuwa kumpa mpira kuliko wewe kupiga. Na ungepata sifa kubwa kuliko wewe kupiga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa kuwa wachezaji wa Yanga ni waelewa, watafanyia kazi pia maelekezo ya kocha.
Watu wanasema ni kama amempa pressure ambayo pengine Chuga atashindwa kuihimili.
Yaani ngoja nikwambie ukweli. Kwenye mpira tusipoambiana ukweli, tukichekeana, hatufiki kokote. Kinachotugharimu Simba mpaka leo ni kuzuia watu wasiseme ukweli. Yaani ukiwazuia watu wasiseme ukweli, hautengenezi kilicho bora. Waache watu wazungumze kinachoendelea. Kila mmoja sanaona. Kocha amezungumza kimbinu. Zile ni mbinu za ukocha. Lakini kiushabiki Chuga kacheza vizuri. Lakini kocha yeye ameona pale kuna mapungufu. Shabiki ukipiga kipa akidaka anashangilia. Lakini kocha ukipiga kipa akidaka anaangalia sababu ya kipa kudaka. Na wewe kabla ya kupiga kuna maamuzi gani sahihi ulipaswa uyafanye. Kimbinu anakuchambulia pale kocha. Lakini sisi mashabiki tutaona kama kocha amemwandareti. Lakini kocha kaongea kitu kilichopo kwamba bana sikiliza, kiufundi kupiga pale umekosea kwa sababu ulikuwa kwenye una nafasi ndogo ya kufunga. Palikuwa kuna mchezaji pembeni yako ana nafasi kubwa, acha ubinafsi. Kamsaidia. Leo hii brother Libasse Gueye anaigharimu timu. Katika wachezaji wanaigharimu Simba kupata magoli machache kwenye mechi, Libasse Gueye na Elie Mpanzu.
Kivipi Libasse Gueye?
Libasse Gueye na Elie Mpanzu wale wachezaji ni wabinafsi. Hawaachii mipira. Ndio maana mpaka leo Dumbi anasafa. Nisikilize. Kuna moment Libasse unaona amechukua watu wawili watatu, amepiga mpira umeenda nje. Ndio hao ya Chuga kocha aliyomsema jana. Kuna maamuzi sahihi, lakini sasa kina Libasse anasemwa na nani? Mpanzu anasemwa na nani? Yaani nani mwenye uwezo wa kumsema Mpanzu na Libasse zaidi yangu mimi Mchome? Yanga amepata mtu mwenye uwezo wa kuwasema wachezaji wao.
Wakizingua. Libasse Gueye anasababisha Simba inapata matokeo mabovu. Ushindi wa papatu papatu Libasse na Mpanzu. Yaani aza akachukua akachukua akachukua. Forward yuko pale peke yake, labda Dumbia anapiga mwenyewe, anapiga nje, anapiga mwenyewe, kipa kacheza. Kuna maamuzi sahihi tofauti na kufanya kila kitu mwenyewe. Ndio hichi hapo alichokizungumza Manqoba mpiga miti. Ukiangalia Chuga alikuwa na maamuzi sahihi zaidi ya kupiga. Libasse ametugharimu Simba mpaka leo tunademadema kwenye matokeo yetu. Kwa kama mtu hujui mpira unashangilia, unaona wakina Libasse wanafanya vizuri kwa sababu sisi ni mashabiki, lakini kiufundi wanakosea. Libasse kama angekuwa anaachia mali mguuni, Simba tuna goli hata 10 za kufunga. Lakini Simba tuna demadema 2-1, 2-1, 2-1 kwenye matokeo. Kwa sababu gani? Libasse anakaa na mpira. Kwa hiyo Libasse angekuwa Yanga angekula benchi. Kwa kocha anavyomjua yule, anakuelekeza mara ya kwanza, mara ya pili ufati benchi. Yaani Libasse Yanga anakaa mbao ndefu kwa sababu ni mbinafsi.
Bana, naweza nikakubaliana na wewe kwa sababu kocha pale alimwambia Chuga, hii ni Young African na wachezaji wengi, kama huwezi kubadilika itakuwa ngumu kupata nafasi.
Of course. Sasa niambie Chuga kafanya kosa gani? Kashindwa kutoa pass kapiga. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Libasse angekuwa Simba na Libasse angekuwa Yanga na Mpanzu, wale wako benchi saa hizi. Wewe mchezaji unazurura na mpira, wenzako washafungua. Kwa sababu kuna moment tunamwona kabisa Dumbia amefungua, hajakabwa, humpi mpira. Libasse anazurura. Mpe mpira mapema, hampi. Unakuja kumpa mpira mtu amekabwa, wale wachezaji Yanga wanakaa benchi. Kwa kina Libasse na Mpanzu wanaigharimu timu kupata nafasi ya magoli. Hawatengenezi, sio watengeneza nafasi.
Sawa, tukiwa tunamaliza, Simba mmerudi Meja Jenerali Isamuhyo. Oktoba 10 inapigwa dabi ya Kariakoo. Bila shaka itapigwa Meja Jenerali Isamuhyo pale uwanja wenu wa machinjio mnaoita. Ukitazama Simba na Yanga performance zake, mnaenda vipi kwenye hiyo dabi?
Kwanza mimi niwaambie Meja Jenerali Isamuhyo kile kiwanja hakina uwezo wa kuhodhi dabi. Unajua ifikie moment tuambiane ukweli. Simba ndio tunakuwa wenyeji huo mchezo. Yaani kuipeleka dabi Meja Jenerali Isamuhyo ni kutafuta alama 5 za Yanga.
Puskas lakini ilitoka pale.
Nisikilize, yani kanuni sishasema kwamba yani sio kwamba Simba tumeenda Meja Jenerali Isamuhyo kwamba kile kiwanja tunakiweza, si wenyewe tukiwezi. Lakini malengo ya kwenda Meja Jenerali Isamuhyo ni kutafuta alama 5 za Yanga.
Kwamba Yanga
Yanga labda wataenda kukaa jumba la maajabu na bodi sishatoa maelekezo TFF kwamba watakata alama 5. Kwa Simba tushagundua kwamba Yanga kwenye picha tuwawezi, tuwatafutie sababu. Lakini mimi nawaambia Yanga viongozi wao ni waelewa. Katika siku ambapo vitakuja vifaa vya kupima gesi chafu ni siku ya dabi. Ya watakuja madaktari hadi kutoka Bayern Munich pale Meja Jenerali Isamuhyo kupima hali ya hewa. Watakuja kwa sababu ya kwenda kupeleka dabi kule haina haja. Dabi Zanzibar kiwanja chenye hadhi. Viwanja vyenye hadhi ya kuhosti dabi Tanzania kwa sasa Benjamin Mkapa ina marekebisho. Kiwanja kingine ni kile pale.
Uhuru.
Uhuru bado. Uhuru bado. Zanzibar.
Kwa iende tena Zanzibar.
Dabi yende Zanzibar.
Watu hawataki Zanzibar.
Kwa nini hutaki? Kiwanja kimetulia?
Mashabiki wanasema ni gharama.
Gharama una hela, tulia nyumbani angalia kwenye TV. Dabi iliyopita mashabiki wa Simba walikuwa wengi kiwanjani kuliko wa Yanga. Wewe Karimu, mashabiki wa Simba kiwanjani walikuwa wengi kuliko wa Yanga. Dabi silienda Zanzibar. Haya, unasemaje eti dabi mashabiki wa Simba hawana hela? Dabi iliyoisha Simba tukafungwa goli moja na Albert Kangwanda. Mashabiki wa Simba kiwanjani walikuwa wengi kuliko wa Yanga. Simba malengo ya kurudi Meja Jenerali Isamuhyo ni kutafuta alama 5 za Yanga za mkononi.